Mjambo ndugu mpenzi msikilizaji unayetusikiza kwenye chaneli yetu Kongo Yetu News TV. Kongo Yetu News TV ndiyo channel pekee inakuletea habari za ukweli tena za kuaminika. Letu ni kukuletea yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Je, walitambua lako ni rahisi, ni kujisajili ama kujiandikisha kwenye channel hii ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Leo ni tarehe 5 mwezi ni wa 7 mwaka ni 2026. Habari zetu tutazianzia hapa nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo ambapo wazalendo wa démentir ile uongo ambayo inasema ya kwamba wametoka Minembwe na Point Zero. Wenyewe tutawasikiza wakishuhudia kwamba bado wako hapo hapo. Lako ni rahisi, wewe na kuomba kisha tukupeleke kwenye habari kamili. Wewe jiandikishe kwenye channel hii. Kujiandikisha ni rahisi, unabonyeza tu button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama s'abonner kwa Kifaransa. Baada ya hiyo, usahau kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uweze kupata notification ya kuambia kwamba kuna habari mpya ambazo zimeingia. Usiangalie ama usisikize habari hizi bila kufinya button hilo la alama la kidole limeandikwa like ama aime.
Bonsoir, bonsoir bandugu yangu, na basalimia popote pale mnapopatikana. Tunashukuru Mungu kuona tena kwa siku ya leo tunaendelea kupaza masauti ili muendelee kutusikiliza kupitia channel yetu hii ya CMPCC Yakutumba ambaye tunaendelea kuwapatia taarifa mbalimbali. Lakini kabla ya yote, sambaza audio hii kwa watu wengine wapate kujua situation sécuritaire ambayo inaendelea nchini Kongo, zaidi mashariki mwa Kongo ambako kunaendelea kugubikwa zaidi sana matatizo ya vita. Naitwa Bernard Monepelero ambaye naendelea kukutangazia matangazo haya kutoka hapa na pale. Inakuwa ni saa 11 na dakika 44, tunaendelea kuzungumzia matangazo yetu. Leo ni tarehe 4 ya mwezi wa 7 mwaka wa 2026. Ndugu zangu, msidanganywe tena, sambazeni audio hii kwa watu wengine waende kusikiliza kwa niaba hii, ni kwa niaba ya watu wote, kwa sababu tayari watu wanaendelea kudanganywa sana kufatana na hii vita. Tunaendelea kuwatangazia matangazo haya kwa sababu ya faida ya watu wote. Msidanganywe na msikate kitumaini. Natumaini hii vita tangu ilianza déjà tulikuwa na mainformation, tuliwaambiaka na mpaka gisi vilifikiaka machangement na mpaka leo gisi vita inaendelea. Hii vita iko ngambo upande wote. Vita ni mchezo kama vile mpira, gisi watu wanaweza kuwa wanacheza mustad, ndio vita nayo inakuwaka. Leo unaweza kugagner, après kugagner mwenzako naye anakuya tena anakupiga, anakushambulia bia vile vile, ndio inakuwaka vita. Lakini mnadanganywa sana ndugu zangu, na wakati mnaendelea kudanganywa na ndivyo mnaendelea kukata matumaini. Msikate matumaini, kuweni pale pale. Confiance yenu iendelee kuwa kwa watoto wetu wazalendo ambao wanaendelea kupigana usiku na mchana, hawalali vijana ambao pia nao walizaliwa kama sisi, kama ninyi, kama wao, kama watu wote, lakini wamejitolea kwa sababu ya kupambana na kupigana na adui huyu ambaye anajiita AFC M23 ambaye pia alikwenda kuungana pamoja na Twirwaneho pamoja na Waredi Tabara ambao wanaendelea kuleta usalama mko zaidi mteritwari ya Fizi na teritwari ya Uvira kwa sasa hivi. Kitu ambacho nitakwenda kuambia ukweli, déjà kuko watu ambao tayari wameshaongwa pesa. Kuna watu ambao tayari wameshaongwa pesa na wanaendelea kutumikia au waasi wa M23, M23 wanaendelea kuwatumikia usiku na mchana, na zaidi wameamua kuingia kwa réseaux sociaux. Tuliwaambiaka nguvu ya M23 haiko fasi nyingine, nguvu yake ni réseaux sociaux, na wakati bakianza kumanipuler batu kuanza kuongea uongo ku réseaux sociaux, juu sasa hivi niwaambie kitu kimoya, kitu ambacho niliwahi kuambia kuwa sasa hivi wa Corneille Nangaa pamoja na hao wote wa watu ambao wanawatumikia tayari wamewekwa mkaa wa moto kwenye mgongo, yaani kwenye mgongo wamewekwa mkaa wa moto, maana waliwaambia kuwa isifike mwezi wa 9 Isifike mwezi wa 9. Hii ni maneno ilizungumziwa mu réunion semaine prochaine, semaine passée ilizungumziwa mu réunion ya kusema kuwa lazima Baraka kuanzia mpaka Kalemie kuendelea kushikwe na mpaka gisi wataacha Uvira katikati, kwa sababu imeshindikana Uvira, basi ba renforcer ngambo ya milima, baangalie gisi gani banaweza tobola kule, lakini kama binawezekana pia hata njia ya Uvira waitoboe, Baraka Kalemie wajikute mwezi wa 9 au mwaka huu usimalizike kabla hawajaingia Kinshasa. Hiyo ni taarifa ambayo walikuwa nayo na walizungumzia kwenye vikao vyao, na hivyo tuna watu wa siri ambao wanapatikana maeneo mbalimbali, wanatuambia taarifa hizo na wanakuwa wanatoboa hizo siri kwa sababu wanatujua sisi ni wakina nani, na tukiongea kitasikilika. Na ndio maana niliwaambia hivi, M23 imeisha shindwa, na kulingana na hiyo, na ndio maana unakuta madépenses ya pesa nyingi ambazo pia wamezitoa hawa wakina Kanambe, Joseph Kabila, wakina rais wa Rwanda Paul Kagame, wametoa hela nyingi sasa hivi ambazo ndugu yangu zitakufikia muda si mrefu, na wewe unaweza ukaasi. Kwa hiyo msimamo wako uwe pale pale, maana watu si wabaya. Niliwahi kuambia wako na system, watakuwa banakufanyizia installation, banakupatia pesa, banakufanyizia installation kote kwenye uko naenda, watakuwa wanakuona. Ukishindwa utakuwa bombardé pale pale kupitia ile installation wataenda kukuweka, alafu wanakuambia hii ndio itakuwa na kuchunga nini, vitu kama vile. Niliwahi kuwaexpliquer ile ni propagande ambayo bako nayo saa hii, na ni masystème tulishayua. Uwe uliréussir mission yabo banakuwa, uwe usiréussir mission yabo batakuwa juu wanayua un jour utatoboa secret yabo na utaenda kuongea kila kitu. Kwa hiyo utakosa fasi ya kukimbilia. Hii vita iko napitikana Minembwe, nous sommes là, tuko tu pale, hatutatokaka mu milima ya Minembwe, hatutatokaka wapi, balisha badanganya na basha bapaniquer sana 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 juu ya sana. Baliona bafanye masystème, banashindwa kupigana risasi kwa risasi, banaanza kuutiliser madrone. Sasa hivi tuwaambie tu kweli, serikali yetu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo déjà ilishaanza kupréparer mambo ya drone na kuangalia gisi gani batakuwa wanapigana kwa madrone. Musiendelee kupaniquer, batoto wetu wako wanapigana usiku na mchana, na tunaendelea kukamata fasi zote zenye tulikuwa tuko abayatutoa, lakini balipaniquer sana kuma réseaux sociaux na balisha sema sana kuma réseaux sociaux, mnakuwa mnaogopa, oh, Baraka sijui nini hivi, banashuka banataka kuingia hivi, ma audio zinakuwa mingi. Bandugu yangu, mwachane na réseaux sociaux. Réseaux sociaux itatuma tena batu banafunga mamizigo banaenda makambi. Angalia gisi batu walikimbiaka juu ya maréseaux sociaux, batu waliongewa pesa bakakula pesa za M23, abo wanakamata responsabilité ya kukimbiza batu. Angalia gisi makambi, na leo wanaanza lia kurudia. Heureusement Mungu anasaidia, bako wanarudia kuma kwabo. Haiko bien, tuachane na mambo ya réseaux sociaux, tuachane na mambo ya réseaux sociaux. Usio ukipata kabari kako unakatuma kuma groupe, ulipata kaembi kako na unataka usikiliki, ulipata nini? Attention na hiyo situation itatuma batu wanakimbia wakati inavunja nguvu batoto wetu wazalendo, inavunja nguvu batoto wetu ba FARDC benye bako napigania nchi yetu, balijitolea kwa sababu ya kupigania raia ishi na amani, raia ifanye activités zake kama kawaida. Kwa hiyo muvile ya Baraka, Uvira, tuendelee kufanya makazi yetu, tuendelee kupambana, tuendelee kujenga, tuendelee kufanya nini juu wakati tunaendelea kujenga, wakati tunaendelea kufanya maactivités zetu, tunawapatia watoto wetu nguvu na wanakuwa wanapigana, kwa sababu ile chakula inatoka kwa sisi, ile sukari inatoka kwa sisi, ile kile kitu chochote kile ambacho wanachokihitaji kinawapa nguvu, ni kwa sababu raia iko. Wakati mnaanza kukimbia, mnaanza kutoka, mnaanza kufanya mapanique, na ndo pale napo wanaanza kuogopa. Soda anaogopaka sasa, panique inakuwa mingi mwingine. Labda walishatuzungukia hivi, labda population ilishaona hivi. Mwachane na vile. Bazalendo wanasimama imara na wanaendelea kusimama imara. Hiyo ni information nipenda niwapatie magharibi, mujue kama kazi inaendelea, lakini bado nitaendelea kuwapatia information ya kweli. Kitu ambacho nitakuomba sasa, ili usikuwe unapitwa na mainformation yetu, follow hii, ufollow kwanza hapa. Ukisha follow hapa, ukisha jiabonner hapa kwanza, Ingia ku YouTube. Tuko tuna hii wakati tunaongelea hapa, andika Pelelo TV ukiwa mbali, andika Pelelo TV na tupartage tena, ni mwanze kupartage ma information, mnakuwa mnakamata hizi information mnazipartage, itakuwa ni mzuri sana. Leo nitaishia hapa, sina mengi ya kuongea, lakini acha niwaambie tu kama information ya ndani sasa ya vita, tuwaambie kweli yake yote, tuwatobolee siri yenye iko napatikana kumilima. Follow hii account. Apres hapa ingia ku YouTube, andika Pelelo TV, subscribe kule, jiabone, kisha utakuwa unapata ma information zote secret. Leo niko nawaambia kila kitu kenye kinaendelea, juu msikuwe na boga, mfanye makazi yenu juu déjà tuliona Baraka watu wanakuwa paniqué, Uvira watu wanakuwa paniqué, sijui le 4 tata kubatobolea siri juu déjà kuko mamedia zenye zilishaongwa pesa na zinakuwa zinatumikia adui, ndio zinakuwa zinabasumbua mahabari mbichi sijui nini zinakuwa zinabasumbua. Sie ndio tuko sur terrain na tunaona kitu kenye kiko naendelea mwinchi yetu, tuko naona kenye kiko naendelea zaidi sana huku ku est juu ya hii vita, tuko nasikia, tuko naona na tuko na idée yenye tuko natoa pia kwa kusaidia population kupitia guerre médiatique yenye tuko amo. Kwa hiyo basi badanganyi, basi badanganyi, tuko tu pale tuwapatie nguvu wenye wako mbali, juu niliandikiwa sana numéro inconnu plus ya 200 numéro inconnu msimu yangu, mtuambie ma information, mtuambie information, lakini nawaambia kuwa après hapa niko na information ya mzuri, partage hii information, batu bajiabonner, bafike ba mingi, bakuwe banafaidika ma information. Hatuna besoin ya franga, hatuna besoin ya kupokea na hatupokei na hakuna mwenye ko natusaidia. Kwa hiyo tulijitolea juu ya kuwapatia ma information ikuwe na basaidia partout là kwenye muko mbali, mnakuwa mnapata ile information. Ukijisikia unatuma mega yako, unatuma mchango yako kidogo, inakuwa inatusaidia. Hiyo tu ndio tunaweza waambia. Asante sana na Mungu awabariki.